Lakini nitumie fulsa hii kuwaomba wana Mbeya, kuwaomba wakazi wa Mbeya, tuwe na utamaduni wa kupima afya zetu walau mara moja kwa mwaka. Jamani, hilo linashindikana? Mbeya oye! Tukumbuke na tuwe na utaratibu wa kucheki afya zetu walau mara moja kwa mwaka. Na si lazima uwe na dalili yoyote. Wewe njoo tu mwambie Dr. Mwanji leo nimekuja kukusalimia tu. Siumwi popote, lakini utapimwa afya, utaona dalili yoyote ile ambayo inaweza kutibika na kusababisha usiingie kwenye changamoto na usiitie pia familia yako pamoja na serikali hasara kubwa. Tunafahamu hospitali hii inahudumia nyanda za juu kusini, mikoa takribani 9, na mashujaa wametuambia kwamba kitengo kilikuwa kidogo, serikali ya awamu ya 6 imeongeza budget na sasa kitengo kimekuwa kikubwa na watu wanapata huduma kama wako hotelini vile. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya mashujaa wetu. Nikuombe na nikushukuru kwamba tunakushukuru wewe, tunashukuru serikali ya awamu ya 6, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya afya, kuhakikisha watu wetu wote wanakuwa na afya ya mwili pamoja na akili.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa takwimu za mwaka 2022 inaonyesha kwamba takriban watu 45,000 wanagundulika na saratani nchini Tanzania, na kati yao karibia 17,000 wanapoteza maisha, sawa na asilimia 37. Kwa maneno mengine, karibia kati ya watu 10 wanaogundulika na saratani, watu 4 wanapoteza maisha, na hizi ni takwimu ambazo ziko juu sana. Na saratani zinazoongoza kuathiri watu wengi kwa hasa tukianza kwa watu wazima ni saratani ya mlango wa kizazi, ikifuatiwa na saratani ya matiti kwa upande wa wanawake, saratani ya tezi dume kwa wanaume na saratani ya mfumo wa chakula. Inapokuja kwa saratani za watoto, saratani ya damu ambayo kwa kitaalamu tunaita leukemia, saratani ya figo ambayo tunaita nephroblastoma, saratani ya macho au retinoblastoma, saratani ya tezi zinazozalisha seli nyeupe za damu tunaita lymphoma, na saratani ya mifupa au tunaita osteosarcoma na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, saratani ya mlango wa kizazi inaweza kuzuilika kwa uchunguzi wa awali kwa mwanamke kuanzia miaka 30 na kuendelea, na chanjo kwa watoto wa kike kuanzia miaka 9 mpaka miaka 14. Kwa maana hiyo, sisi kama wataalamu tunatumia hii nafasi kuendelea kutoa elimu na msisitizo kwa watu tunaowahudumia juu ya umuhimu wa kucheki afya, lakini pia umuhimu wa chanjo.
Lakini kipekee sana tushukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama ilivyosemwa, hii idara ya saratani katika hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya ni moja ya idara mpya. Kwa muda mrefu wananchi wa nyanda za juu kusini ili kupata matibabu ya saratani iwalazimu kwenda Dar es Salaam kwa kila kitu. Na sisi kama hospitali ya kanda tunahudumia mikoa 7, tunaanzia Ruvuma, Njombe, Iringa, Mbeya, Songwe, Rukwa pamoja na Katavi. Hii ni mikoa inategemea hospitali hii kwa huduma mbalimbali za kibingwa na kibingwa bobezi. Lakini pia niwashukuru sana idara ya saratani wote, madaktari, wauguzi, wa famasia na watumishi wote wa idara kwa jinsi ambavyo mmeendelea kutoa huduma nzuri.
Kwa majina naitwa Miriam Michael Olongi. Ni shujaa na natibiwa hapa saratani ya titi kutoka mwaka 2018 mpaka 2019. Baada ya kupata vile baada ya kumaliza kemo na mionzi, nimeingia kwenye vidonge miaka 5, nimemaliza mwaka jana mwezi wa pili.
Kwa baada ya matibabu nionaje?
Baada ya matibabu namshukuru Mungu naendelea vizuri, hata nyinyi wenyewe mnaniona hali yangu na afya yangu jinsi ilivyo. Ila nakuja tu kwa ajili ya kufanya check up kwa ajili ya damu, kuangalia kinga, figo na vitu vinginevyo.
Na pengine kwa wale ambao wako majumbani ambao bado hawajapeana huduma pengine unawaambia kitu gani?
Ni kweli kabisa hii elimu inatakiwa iwafikie hao watu huko, maana saratani tumeshaambiwa kwamba inatibika endapo utaiwahi mapema.
Na wengine vijijini wanawaficha kuogopa kwamba jamii itachukuliaje, kwamba ameshaona ni watu wa kufa, kwamba ukishapata saratani kwamba ashaambiwa kwamba maana madaktari huko nje ni wengi sana, kwamba ukipata ile matibabu, ukipata chemotherapy, ukipata mionzi unakufa. Lakini kumbe alichelewa kwenda kupata matibabu, imefika stage ya 3 sijui ya 4, uwezekano wa kupona ni mdogo. Lakini kumbe ukiwahi ukaanza matibabu mapema, saratani inafanya nini? Saratani unapona kabisa na inaponyeka kabisa kabisa.